Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.
Habari yako mtazamaji wa Zinjibar TV, karibu katika kipindi maalum ambacho tumekuandalia wewe mtazamaji wetu kufahamu mambo mbalimbali yanayohusiana na mafuta ya nazi, jinsi yanavyotengenezwa, utayarishaji wake na matumizi kwa ujumla. Na tupo hapa na tutakutana na Bwana Haji Amurduchi, yeye ni katibu wa kiwanda cha utengenezaji mafuta kilichopo maeneo ya Mwelezo, wilaya ya Mjini Magharibi. Na hapo unaponiona nipo katika kiwanda hiki. Tunaingia ndani kwa ajili ya kufahamu historia mbalimbali inayohusiana na kiwanda hiki katika kutoa bidhaa hii ya mafuta ya nazi. Karibu sana.
Shughuli hizi za masuala ya mafuta tumezianza kwa miaka mingi, kwa sababu tumezianza kabla hata ya kujenga kiwanda. Kiwanda rasmi tumejenga mwaka 1992, ambapo huko nyuma tulikuwa wanunuaji wakubwa wa mafuta ya nazi katika viwanda vya serikali vya Saateni, Maruhubi, hapa Kinu cha Usumba na hata Mwanakwerekwe. Kama tunavyojua serikali ilikuwa na viwanda vingi hapo zamani vilikuwa vinazalisha masuala ya mafuta. Kwa hiyo sisi tukawa ni moja kati ya wateja wakubwa kununua alafu na kuuza. Lakini pia tukaona wazo la kuwa tutaendelea kununua mafuta mpaka lini? Ni vyema tukajenga japo kijengo kidogo kwa ajili ya kununua japo mashine moja kwa ajili ya kukamua sisi wenyewe. Kwa hiyo mwaka 92 tulinunua mashine hii Tanzania bara kwa Wahindi, na tukanunua ile eneo tukaanza kujenga kiwanda na kuanza kukamua kamua hivyo kidogo kidogo mwaka 1993. Mafuta ya nazi yana matumizi mengi sana, kwa sababu mafuta ya nazi kwanza yanatumika kwa ajili ya kujipaka. Kama tunavyojua utamaduni wa Zanzibari ni mara nyingi huwa tunatumia mafuta kwa ajili ya kujipaka. Lakini pia mafuta yanatumika kwa ajili ya kupikia haya haya nazi, kama zile mbata ambazo zilizokuwa zinakauka wenyewe, kwa sababu kuna mbata inakaa juu ya mnazi inakauka wenyewe, hata ukiitikisha nazi vinatika. Ile ukiikamua basi mafuta yake unaweza ukapikia maandazi, ukapikia samaki, yanakuwa hayawashi na ni salama kwa sababu hana hata kemikali. Lakini pia mafuta nazi yanatumika kwa ajili ya kufanyia sabuni, sabuni hizi za michi. Kama tunavyojua zamani kulikuwa na viwanda vya kutengeneza sabuni za michi, kwa hiyo mafuta nazi ndio ilikuwa mafuta nazi ndio ilikuwa sana yanatumika kwa ajili ya kufanyia sabuni. Lakini pia yanatumika kufanyia Vaseline, yanatumika kufanyia rezi, yanatumika kufanyia na masuala mengine mengine ya dawa kama vile kujichua, anachanganya na baadhi ya miti mingine, pia yanatumika na masuala kama hayo. Sisi mafuta tunazalisha mafuta ya aina mbili, lakini kwa sasa tunazalisha mafuta ya aina moja, kwa sababu mafuta kwanza yanatokana na mbata, lakini pia mafuta yanatokana na chicha, yale mabaki ya chicha ya wale wazee wetu baada ya kukamua nazi na kuanika, tunakuwa tunanunua kama mnavyoziona hizo, tunakamua. Kwa hiyo tunatoa mafuta, japo kwa upatikanaji wake unakuwa ni mdogo sana, kwa sababu kama tunavyojua chicha inakamuliwa, inaanikwa, alafu itiwe tena kwenye mashine ibinywe, alafu itoe mafuta, kwa sababu mbata sasa hivi hamna. Hatua kwa hatua ya mwanzo kwa upande wa mbata ambao sasa hivi hazipo, kama mnavyoona mashine hapo inaitwa cutting machine, zinatiwa mbata, zinakatwa, zinakuwa kama chipsi. Baadaye zinamiminwa kwenye dishi hilo, zinakamliwa, yanatoka mafuta. Lakini upande wa chicha kama vile tunavyojua, tunaletewa, tunanunua, zinakuwa tayari zimekauka, tunazikagua, alafu tunaanza kukamua. Chicha lazima iwe kavu. Ikiwa ina maji au ikiwa na michanga haitoi mafuta. Ambao hiyo baadhi ya wateja wengi wanakuwa changamoto, mtu anatia michanga, anatia maji ili kupata uzito, lakini matokeo yake inakuwa hazitoi mafuta kama hivyo mnavyoona. Kwa hiyo zikija lazima tuzikague. Wengine wanatia michanga kwa ajili ya kupata uzito, kwa sababu tunanunua kwa kilo. Kwa hiyo uzalishaji mkubwa hasa uko kwenye chicha hivi sasa. Na hizi chicha ziko za aina mbili. Kuna chicha ambazo kama hizi mnavyoziona ambazo wanatumia kukuna nazi wazee wetu hususan mashamba, na kuna hizi chicha ambazo kishakukamuliwa zinapigwa kwa blender. Kwa hiyo hizi zinapigwa kwa blender zinakuwa kama mchanga. Kwa hiyo hata mafuta utokaji wake ni mwepesi sana, kwa sababu inakuwa kama mchanga au vumbi.
Kwa hiyo tunakwenda na hiyo sababu mbata kwa ujumla sasa hivi hakuna. Soko letu kubwa sie kwa haya mafuta ya chicha huwa Tanzania bara, kwa sababu kule wanachanganya katika viwanda vya Bobi Soap na vingine vingine. Lakini kwa sasa hivi naona hata huko bara soko lenyewe halipo. Hata uzalishaji wetu tunaweza kukamua kama leo ukakaa kama siku 5 ujivute upate hizo chicha ukamue tena. Kwa hiyo kwa uzalishaji kifupi kama umekuwa mdogo sana sasa hivi, kama mnavyoona mashine yamelala, chicha hamna. Mafuta ya nazi faida kwa haraka haraka, kwa sababu faida ni sitaki kwenda kitaalamu, kwa sababu kitaalamu nitakuwa siwezi nikajibu, lakini kwa uzoefu haraka haraka mafuta nazi ni kwamba ukitumia kujipaka yanakuwa, kwanza mafuta nazi hayana sumu, hayana kemikali ya aina yote, ni mafuta salama. Kwa hiyo ukijipaka wanasema hayaleti labda kama kusababisha vipele au na mambo mengine mengine. Kwa hiyo kwa ufupi yako vizuri na yako salama, kwa sababu hayana makemikali kama baadhi ya mafuta mengine ya kileo. Sisi tulikuwa tunanunua mafuta hapo nyuma, baadaye tukaja na wazo kwamba kwa nini tusitafute mashine na sisi tukajenga japo kuku Dar es Salaam, tukaamua kwa hiyo tukajikushana pamoja watu kama watu 20, tukaanzia na ushirika, tukajisajili katika idara ya vyama vya ushirika, ndio tupo na ushirika tunaendelea mpaka hii leo kidogo kidogo, japo kwa tunakwenda kwa kusuasua. Kwanza tuanzie na huo mnazi wenyewe, labda faida za mnazi kabla kuja hiyo mbata, kwa sababu tunaanza na mnazi baadaye ndo tunakuja mbata. Mnazi kwa hapa petu Zanzibar, kwanza tuseme kuna aina mbili za minazi. Kuna hii minazi mirefu na hii minazi ya madafu. Kwa hiyo kwanza ukianza na mnazi wenyewe, kigogo kile kinatumika kwa ajili ya kufanyia mbao, boriti za kuwezekea, mambo ya furniture, mambo ya haya masuala ya nini ya utalii. Kwa hiyo huo ndio upande wa kigogo. Lakini tukaja upande wa makuti. Makuti yanatumika kwa ajili ya kunini? Kuwezekea. Chukuti zile zinatumika kwa ajili ya mafyagio, kufanyia yale machujio. Nafikiri tukumbuka wazee wetu walikuwa na machujio ya chukuti, walikuwa wanatumia yale. Kuna wanafanya kofia zile za majungle head zile za kukinga jua na masuala mengine mengine. Lakini pia tukija upande wa dafu, dafu kama tunavyojua licha ya kuwa kinywaji, lakini pia maji yale ya dafu licha ya kuwa yanatumika juisi, pia ile nazi yenyewe ile maji ya nazi kwa wenzetu wanafanyia ile nini hamira. Nafikiri hata hapa tukikumbuka zamani wazee wetu wanatuhadithia walikuwa maji ya nazi wanafanya hamira, kwa hiyo walikuwa wanatumia kwa ajili ya maandazi na mambo mengine mengine. Lakini pia maji ya dafu maji ya nazi yanatumika kwa ajili ya kufanyia waini kwa wenzetu, ulevi. Maji ya nazi pia yanatumika kwa ajili ya kufanyia siki za kupikia michuzi zile na masuala mengine mengine. Lakini pia tukaja upande wa makumbi. Makumbi licha ya kuwa yanatumika kama ni kuni, lakini pia yanatumika kama ni usumba, kamba zile za kuwezekea, yanatumika pia kwa ajili ya kufanyia yale madometi ya kukanyagia na masuala mengine mengine. Tukija upande wa yale makozi, yanatumika kwa ajili ya kuni na masuala mengine mengine. Vifuu hivi vinatumika kwa ajili ya kufanyia makaa, kwa ajili ya kufanyia herine, mambo ya kitalii, kwa ajili ya kufanyia vidani na masuala mengine mengine. Kwa ujumla tukiangalia huu mti wa mnazi, yani una faida nyingi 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 sana, tofauti na sisi ambao tumezoea labda pengine makumbi kupikia na vifuu kupikia, lakini mnazi una faida nyingi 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 sana, hususan kwa wenzetu. Malengo tuliojiwekea ni mengi, kwa sababu kama tunavyoona mashine hizi zimetengenezwa toka mwaka 1925. Nafikiri hata sote hatujazaliwa zilipotengenezwa hizi. Kwa hiyo kuendelea kuwa na mashine hizi ni hata tukizalisha pengine katika mashudu bado mafuta yanabaki, haibinyi vya kutosha. Kwa hivyo sasa hivi kuna mashine mpya ambazo za kileo ziko India na baadhi ya nchi nyingine.
Kwa hiyo kama tutapata ufadhili au tutapata wahisani, lengo letu ni kutafuta mashine nyingine, kwa sababu hizi mashine kwanza spare zake hamna. Imekatika hii, lete choma, fanya hivi, Mungu anasaidia, siku zinasonga mbele. Lakini kama tutapata mashine mpya, basi ndio lengo letu huko, mwelekeo huko, mwelekeo wetu huko, kwa sababu hizi ndio kama mnavyoziona, hata spare zake hata huko India pia hakuna. Serikali kwa upande wa viwanda inajitahidi, kwa sababu nafikiri miaka karibuni imeunda hii shirika la kusaidia viwanda vidogo vidogo, wanaita SMIDA, sio kama hivyo. Kwa hiyo wanatoa ushauri, wanatoa nini katika mambo ya kibiashara. Kwa hiyo hata sisi lengo letu ni hivyo, baadaye tuende tuone ni njia gani ya kutusaidia, lakini imani yetu kwamba kwa vile wao lengo lao kuwaendeleza wale ambao wenye viwanda vidogo vidogo, kwa hiyo naona pengine labda tutafanikiwa au tutasaidiwa katika misingi kama hiyo.
Mtazamaji, kama tulivyomsikia ndugu Amur ametueleza mambo mbalimbali kuhusiana na utayarishwaji na utengenezaji wa mafuta ya nazi, lakini pia ametoa wito kwa jamii kujihusisha au kutumia mafuta ya nazi, kwani mafuta ya nazi yana faida nyingi katika mwili wa binadamu, yanang'arisha ngozi yako, yanaweka nywele zako vizuri, na pia amewashauri wanajamii kutumia mafuta haya kwa sababu ni asili ya Mzanzibari. Amewashauri Wazanzibari kutumia mafuta haya kwa sababu ni asili ya Mzanzibari. Wewe mtazamaji wa Zinjibar TV, tumia mafuta nazi ili kurejesha uasili wa Mzanzibari na utamaduni wa Mzanzibari. Ulikuwa nami mtangazaji wako Maria Musa mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea hapa Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.
Zinjibar Online TV, fahari.